DJ, shikilia hapo bwana. Yaani nyinyi wote hamuna kazi bwana. Okay, karibuni sana. Kwangu naniita Marango Kizito Macho, aka the only short wire after governor. Yeah. Sasa kuna kitu moja hamjatambua. Muko kwa County of West Pokot, the county of hidden. Kwanza kabisa, nyinyi mnajua maana of hidden treasure nyinyi kweli? Hidden treasure ni vitu ambazo zimejificha, ni vitu ambazo zimefanya nini? Hidden treasure inaanza kwanza na mavazi yako wewe mwenyewe kabisa. Si umevaa nguo? Si umevaa nguo? Wewe unajua umevaa nguo kwa sababu gani? Kwa sababu of hidden treasure. Si kama nikuta. Secondly, watu wengi wanasema watu kutoka West Pokot ati ni weusi. Sisi si weusi. Nani amesema? Tumekufichia white. Sisi tuko na color ambayo ni hidden treasure. Mara nyingi mimi naangalia Slay Queen ametoka sijui Nairobi ama wapi, amejipaka hii inaitwa Cutex hapo kwa mdomo, amejipaka wanja hapo kwa mikono hapa, hako anatembea kama njiwe. Mrembo haendi mbele arudi nyuma. Mimi Marango nikashangaa, huyu shida gani, shida ni gani na huyu mrembo? Mrembo haendi mbele arudi nyuma. Nikasimama nikamuuliza, mrembo, what is wrong in you? Mrembo akasema, unajua niko kwa county of hidden treasure. Kwa hivyo I'm so carefully, sijui hizi hidden treasure ziko upande gani. Nikimalizia, maisha siku hizi imekuwa ni ngumu kabisa. Hapa ndani ya West Pokot kukuwa na shilingi 10, you can survive my friend. You can survive. Imagine nimekutana na mtu huko ananiambia, Marango, huko na mwili ndogo sana. Na mimi nikamwambia hapana, hii mwili ni body of hidden treasure. Na nikawa nafurahia kabisa. Na mimi niko naongelesha mwingine hapa mbele, macho moja iko naniangalia, macho ingine iko naangalia hidden treasure za mwanadada. Haya, pendaneni na mlambeni. I give up. Wacha niende nikae na mama yangu.